Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na somo ambalo nitakwenda kukupa njia 9 ambazo zitakazokusaidia kuishinda dhambi. Njia 9 zitakazokusaidia ili uweze kuishinda dhambi. Kutokana na jinsi neema ya Mungu itakavyokuwa, tunaweza tukaongelea 5 sasa hivi ama 4, na kwenye part B tutaongelea pia sehemu zingine zitakazobaki. Lakini nitahakikisha nimeweka kila kitu vizuri kwa ajili yako wewe mlaji ulio na njaa na kiu ya haki, uliye na nia ya siku moja uende ukapumzike baada ya tabu ya duniani hapa. Ninakuletea njia 9 zitakazokusaidia kuishinda dhambi. Swali la kujiuliza ni hili: je, inawezekana kuishinda dhambi? Hilo ndilo swali ambalo wanadamu wengi wanakuwa wakijiuliza kwamba je, dhambi kama dhambi inawezekana kuishinda? Mimi ninakujibu kwa ujasiri wote ya kwamba ndiyo, inawezekana. Kwa kuwa mpango wa Mungu haukuwa binadamu aweze kuwa mtenda dhambi. Mpango wa Mungu ilikuwa ni binadamu aweze kuishi maisha ya kumpendeza siku zote. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukiwa pamoja na mimi utakuja pia kukubaliana na mimi kwamba inawezekana sana kuishinda dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Dhambi ni kukeuka maneno ya Mungu. Katika swali ambalo tuko nalo la je, inawezekana kuishinda dhambi? Ninakuambia ndiyo. Tukajaribu kwanza kuangalia maandiko kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wake wa 5 hadi 7. Ninasoma kwa jina la Yesu. Bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutopata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa kuishinda. Walikuwepo wana wawili wa Adamu na Eva ambao walikuwa ni kaka zetu akina Kaini na Abel. Hawa ndugu waliishi pamoja kwa upendo wa namna nyingi. Ikawa ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka zao. Na siku zote kama jinsi tunavyojua, Mungu siku zote umpenda mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu. Sasa ikafika mahali baada ya Kaini kutoa sadaka, yale matoleo yake hayakuweza kugusa moyo wa Mungu. Na alivyoona vile, moyo wake ukaghadhabika, akawa na ghadhabu nyingi sana. Na Mungu aonaye sirini akawa ameona tatizo lililokuwa katika moyo wa Kaini. Mungu akamwambia Kaini, kwa nini uso wako unakunjamana na kwa nini moyo wako una ghadhabu? Je, ukitenda mema hautokubaliwa? Wewe basi, dhambi iko mlangoni, nayo inakutamani. Dhambi inamtamani binadamu, lakini binadamu ana nafasi ya kuishinda. Mwanadamu anachofaa kupewa ni kanuni ya kuishinda dhambi. Ndio maana nimekwambia, kama Mungu mwenyewe amemwambia Kaini kwamba anafaa aishinde dhambi, wewe ni nani usiishinde dhambi? Na nataka tu nikwambie, ukishindwa kuishinda dhambi katika maisha haya, dhambi ikikushinda, kuna adhabu baada ya hapo.
Ujikumbushie tu kwenye kitabu hiki, baada ya Kaini kushindwa kuidhibiti dhambi, akatokeza kwenda kumuua ndugu yake, akapata laana. Kwa hiyo unaposhindwa kuikandamiza dhambi, kumbuka kuna laana inakuja baada ya hapo. Huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa basi, njia rahisi za kushinda dhambi. Kipengele cha kwanza, kwa wewe unayetaka kuishinda dhambi hapa duniani, kwa mwili huo ulionao, kwa maisha haya tunayoyaishi ambayo walio wengi wanasema haiwezekani, kipengele cha kwanza utakachofanya ukitaka kushinda dhambi, moja, ni kuokoka. Kitendo cha kuokoka ni ile hali ya kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako katika maisha yako, kumpa Yesu moyo wako, kumpa Yesu moyo wako, kumpa Yesu mwili wako, kumpa Yesu mawazo yako, yaani kumpa Yesu kila kitu unachokwenda kukifanya, maamuzi yoyote utakayokwenda kuyafanya, uweze kwanza kumwakilisha Yesu. Yaani uokoke, uepukane kwanza na dhambi, epukana kwanza na kwenda kinyume na Mungu. Hivyo ukiokoka inakupa ile possibility ya kuwa na ukaribu na Mungu. Maana kitendo cha kuokoka ni kitendo cha kutoka mahali ulipokuwa na shida na kuendea mahali ambapo kuna salama. Yaani kuokoka ni kitendo cha kutoka katika dunia na kupelekwa mahali palipo na usalama. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, mimi niliwatwaa katika dunia, ninyi si tena wa duniani, ila niliwachukua kutoka katika dunia. Kwa hiyo unapookolewa na Yesu kupitia neno lake, anakutoa katika dunia, akikuhamisha upande mwingine tu, umeokolewa. Na hapo unakuwa wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo ukiokolewa, ni kitendo tu kile cha kuchukia mahasi yote. Unapoyachukia hayo yote ulikuwa unayatenda kule Misri, hapo una nafuu. Utajisomea Methali 8:13, anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, dharau na roho zote mbaya na kila uovu uuchukie. Lakini pia ukisoma katika Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza ile mstari wa 5 anasema Mungu ni nuru, wala giza lolote aliko ndani yake. Kwa hiyo unapookolewa, kitendo kikubwa unachofaa kufikiria ni kama uliokolewa, yani kulikuwa mahali ambapo ulikuwa unaishi vibaya. Kwa hiyo unapookolewa unatolewa katika giza, unaingizwa katika nuru. Kwa hiyo unafaa kuenenda sawa sawa na nuru. Huko ndiko kuokolewa. Kuokolewa sio tu kitendo cha kusema nimeokolewa, hali madamu bado unaishi na hali yako ya zamani, bali kuokolewa ni kitendo cha kufanya mabadiliko ya tabia yako, ya maisha yako, ya uvaaji wako na utendaji wako, tofauti kabisa na ulivyokuwa unatenda kabla hujalisikia neno la uzima. Kipengele cha pili cha kuishinda dhambi ni maombi. Ni lazima mtu uwe mwombaji kwa kuweza kuishinda dhambi. Maombi ni nini? Maombi ni njia ya mwanadamu anayetumia kwa kuwasiliana na Mungu. Maombi ni njia ya mwanadamu anayoitumia mwanadamu kwa kuwasiliana na Mungu. Unajua, katika mawasiliano kuna kupeleka hoja na kuchukua hoja. Unaweza ukaingia kwa maombi, idha kupeleka shida yako, tabu yako ama mateso yako kwa Mungu. Idha unaweza ukaenda kwa maombi kupeleka mahitaji yako kwa Mungu. Unamwambia Mungu, mimi nataka niishi hivi, mimi nataka niishi hivi, mimi nataka nifahamu hiki. Hayo yote bado tu ni maombi. Ila naomba nikwambie mpendwa, katika kuomba kote hakuna maombi yatakayomfanya shetani akose kukufikirisha kutokana na dhambi. Hakuna maombi yoyote yatakayomfanya shetani asije akakushawishi kwamba ili nalo ni jema, ili nalo ni jema. Lakini kwa maombi unaweza ukapata nguvu ya kuishinda dhambi. Ndio maana unamwona Mungu alimwambia Kaini kwamba dhambi iko mlangoni, lakini wewe unafaa uishinde. Kwa hiyo shetani kama shetani huwaga hachoki kuleta hoja. Ndio maana jana nikawa nazungumza kwamba shetani siku zote ni mleta hoja. Yeye hachoki na kuleta hoja. Anachotaka ni wewe utimize sawasawa na anavyotaka. Kama sasa wewe una maombi mengi, yale maombi mengi yatakupa nguvu ya kuweza kushinda zile hoja za shetani. Ndio maana umemwona Yesu Kristo ambaye sisi leo tunafuata. Yesu Kristo baada ya kuona hatari ama vita atakayokutana nayo mbeleni, ilimlazimu afunge siku 40. Na baada ya hapo alikwenda kushindana na shetani. Yesu Kristo na kufunga kote kule siku 40 haikumzuia shetani kumfikia na kumjaribu. Nataka nikwambie, ufunge siku nzima, ufunge wiki nzima, ufunge mwezi mzima, hakuna maombi yoyote yatakayemzuia shetani kuja kukushawishi kwa habari ya kuyakeuka mapenzi ya Mungu. Ila maombi yatakupa uwezo wa kushinda. Bwana asifiwe sana. Maombi yatakupa uwezo wa kushinda. Kapitia maandiko fulani hapa. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza. Ninasoma Matendo ya Mitume sura ni ya kwanza na mstari wake ni wa 13, 14. Biblia inasema, hata walipoingia wakapanda orofani, walikuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipi na Tomasi, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake na Yesu na ndugu zake. Hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Hawa wanafunzi wa Yesu Kristo, baada ya Yesu Kristo kupaa, kuna kitu kimoja Yesu alichowaambia kwamba mimi nitakapokwenda nawaomba msiendi mahali popote, lakini kaeni hapa Yerusalema hadi hapo mtakapozipokea hizo nguvu. Ninataka nikwambie jambo moja. Kwenye ulimwengu huu, usipokuwa na maombi mengi, utakuwa ni mwanadamu wa kawaida sana. Yaani dhambi na matendo wanayoyatenda wapagani itakuwa ni chakula chako. Kwa hiyo ni lazima uombe kwa malengo. Biblia inasema kwamba walikaa katika sala. Sala mabano yake ni maombi. Sala ni sawasawa na maombi. Walipokuwa katika yale maombi, walikuwa wakimwomba Mungu. Mungu, wewe Yesu ulituambia twende tukakae tutapokea nguvu, tunaingoja nguvu. Ninataka nikwambie, usitoke mahali pa maombi kabla unaona akili zako hazijabadilishwa. Usiache kuomba. Hawa wanafunzi walivyoendelea kuomba, wanafunzi wote pamoja na mama yake na Yesu na familia, walivyoendelea kuomba, baada ya hapo walipokea nguvu. Na walipopokea nguvu, ikawabidi sasa watoke nje. Lakini yote na yote, licha kuomba kwao kote, licha kufunga kwao kote, hawakuzuilika pia kupata majaribu. Nao pia walijaribiwa, nao pia waliteswa, nao pia shetani aliwagusa tu. Kwa hiyo ninataka usijiamini sana.
Ninataka ujue kwamba maombi yanakupa tu ni nguvu ya kulishinda jaribu, lakini maombi hayalifanyi jaribu kuto kukufikia. Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi kwamba kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni, lakini muda si mwingi Yesu kajaribiwa. Kwa hiyo maombi yatakufanya ulishinde jaribu, lakini sio jaribu litakufikia tu kwa muda wote. Ndio maana sio ajabu unapoona watumishi wanapitia matatizo mengi, wake zao wanawasumbua, nyumba zinawasumbua na mambo mengine mengi, idha uchumi unawasumbua, ni kwa sababu hakuna maombi yoyote yatakayeleta pesa zitoke mbinguni, ila maombi yanakupa nguvu ya kwenda kukabili tatizo linalokusumbua. Baada ya wewe kuwa na maombi mengi, kumbuka ni njia zitakazokusaidia kuishinda dhambi. Tunayeshindana naye adui wetu kabisa ni shetani, na tunaposema shetani, yeye ndo manager wa watenda dhambi. Kwa tunashindana na shetani, tunashindana na dhambi, tunashindana na matendo yake, tunashindana na tabia zake. Baada ya hapo, ukiwa umeweza maombi, njoo sasa, soma neno la Mungu, soma Biblia, fuata mafundisho ya Mungu, sikiliza wahubiri walio na nia njema ya kuisaidia akili yako iweze kutokana na udunia. Kumbuka umeshaokolewa. Sikiliza mahubiri yatakayokusaidia uweze kuepukana na udunia. Tafuta mhubiri atakayekusaidia, na pia wewe mwenyewe jisomee neno. Unajua, nimetanguliza kukuambia uwe na maombi mengi, kwa kuwa kusoma kote Biblia ambapo akutokani na maombi mengi, utasoma Biblia kama vile unasoma gazeti. Na Biblia siyo gazeti. Biblia ni neno la Mungu ambalo ukilisoma lazima lilete mabadiliko ndani yako. Na unaposhika tu, kuna kitu kimoja, usiseme niko na Biblia. Kuwa na Biblia haijawa synonym kwamba umeshakuwa nayo ndo hakuna chochote kitakachotokea. Kuwa na Biblia, soma Biblia. Baada ya kusoma Biblia, tii maneno yaliyo katika Biblia. Sikia maonyo yalimo katika Biblia. Epuka yaliyokatazwa katika Biblia. Kwa hiyo baada ya hapo, uwe na neno ndani yako. Ili neno litakufanya sasa ujue ni wapi pa kukanyaga. Ukiwa tuna neno la Mungu, litakufanya ujue ni wapi pa kukanyaga. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Tunaposema taa, ni mahali panapoleta mwanga, mahali panapomulika. Kwa unapokuwa na taa, kiukweli japo ajali ipo, lakini sio uhakika sana. Unapokuwa na taa, unakuwa unaona wapi unapokwenda. Unapokuwa na neno la Mungu, unakuwa unatambua njia zote za shetani. Ndio maana pia imeandikwa katika Efeso 6 mstari wa 10 ya kwamba hatimaye mzidi sana kuwa hodari katika Bwana, ili mkazishinde ila za shetani. Kuzishinda ila za shetani ni kushinda mitego ya shetani, na mitego ya shetani huwezi ukaitambua kama hauna neno la Mungu ambayo ni taa ndani yako. Kwa hiyo pia ninakuja nikupe ujasiri uendelee sana kusoma neno. Watu wengi wana asili ya kuwa na Biblia. Watu wengi wana asili ya kulala na Biblia vitandani mwao wakifikiri kwamba mchawi ataogopa akilala na Biblia. Biblia inafaa ikae hapa ndani ya akili. Biblia inafaa uisome, maana haya ni maandishi. Biblia ni maandishi. Hayo maandishi yatafanyika kuwa neno ukiyasoma wewe. Sasa unaposema tu niko na Biblia, una maandishi au una neno. Neno linabidi likae ndani na litoke mdomoni. Kwa hiyo uwe na neno ndani yako. Ukiwa na neno litakuongoza, litakwambia kanyaga hapa, litakwambia usikanyage hapa. Na shetani Unapokuwa na maombi mengi na huna neno la Mungu, bado atakuonea. Ndio maana umemwona shetani hajamwacha Yesu tu hivi. Amejua fika kwamba Yesu amefunga siku 40. Amemwendea Yesu na maandiko, maana imeandikwa ataagiza malaika zake waje wakushike usije ukavunjika mguu. Nataka nikwambie, Yesu angekuwa hayupo smart kwenye maandiko, shetani angemwangusha. Kumbuka Biblia kama Biblia hii. Hii Biblia inatumiwa mahali pote pale. Biblia ina pande mbili. Ukishika vibaya inakukata hata wewe ni mlokole. Ndio maana unaona leo kuna mahubiri ya hovyo yanaendelea makanisani. Wanahubiri mambo ya zinaa hadharani kanisani, kuna watoto, kuna mama pale, kuna mwelekazi na baba mkwe pale, lakini wanahubiri mambo ya hovyo kanisani. Lakini pia wazinzi nao pia wanatumia hiyo hiyo. Usipokuwa makini, akikuletea upande mmoja geuza upande mwingine, lakini ukiwa unaangalia lengo bado ni kujisaidia. Shetani hakuogopi ukiwa na maombi mengi, anakuogopa pia ukiwa na ufahamu. Maana ukiwa na maombi mengi bila kuwa na ufahamu, utajikuta umeingia kwenye maombi. Wenzako wanajisafisha kwa damu ya Yesu, wewe unaingia kwa maombi, najisafisha kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu alisafishi. Jina la Yesu ni silaha, linalinda, linaokoa, linaponya. Damu ndiyo inayosafisha. Unapokwenda na ufahamu huo unaokuja kutokana na neno la Mungu, shetani atakuogopa. Lakini ukienda tu ovyo ovyo, kisa ni maombi, unaenda tu kuomba, hapana. Lazima uwe na ufahamu, uwe unajua kwamba hiki ninaomba hiki ili kitokeze hiki. Kwa shetani anakimbia sana. Pia mtu mwenye kuwa na maarifa, mtu mwenye kuwa na akili, mtu mwenye kujua ili ninaloliongea litatokeza nini mbeleni. Ila na kujua kote bado hataacha naye kuleta ujuaji wake. Maana shetani ana sifa naye ya ujuaji. Shetani anajifanya naye anajua. Kwao ni lazima uwe ni mtu ambaye utakayekuwa makini sana wakati unaposoma Biblia. Unaposoma Biblia ama unaposikiliza mhubiri yoyote, huku ukisukumizwa na maombi mengi, itakufanya uelewe kiurahisi sana mpendwa. Utajikuta umeelewa tu kwa namna ya utofauti sana, tofauti na jinsi wanadamu wengine wanavyoelewa. Hizi zote ni njia za kutaka kushinda vishawishi vya shetani ambayo ni dhambi tu. Ajenda kubwa ya shetani sio nyingine, anakutaka tu utende dhambi. Baada ya wewe kuwa na neno la Mungu ndani yako, sasa jitambulishe kwa watu. Fanya watu wakujue kwamba umeokoka. Fanya watu wakujue kwamba unaomba. Fanya watu wakujue kwamba wewe unasoma Biblia, unalo neno la Mungu. Hapa kuna watu ambao roho ya shetani inakuwa inawafunga sana. Nitataka nianze na mfano huu. Mfano, tupo ndani ya basi. Humo ndani ya basi tumekaa humo na polisi officer. Ila huyo officer amevalia kiraia, isipokuwa tu ana ID yake mfukoni ambayo anaweza kaonesha ama vitambulisho vyake. Huyo afisa mle ndani mmetokea labda vurugo, basi ameanza kuzungumza pasina kujitambulisha ni nani. Kuna uwezekano akapigwe hata makofi, na huku yeye ni polisi. Shida tu hakujitambulisha yeye ni nani. Kuna nguvu sana ya kujifahamisha ya kwamba wewe ni nani. Ninataka nikuambie, kama wewe umeokoka, usione uoga wa kuambia watu kwamba umeokoka. Unajua, unaposema umeokoka, watu watakuchukulia kwa njia nyingine hata kama hawaja kuamini. Kitu cha kwanza tu wewe sema kwanza umeokoka. Baada ya kusema umeokoka, onesha sasa yanayofanana na wokovu wako. Kama ni neno, toa ndani ya basi. Kama ni kuombea wagonjwa, ombea wagonjwa na wapone, ili watu wahakikishe. Maana neno la Mungu linafuatana na miujiza nyuma yake. Bwana asifiwe sana. Neno kama neno linatambulikana na miujiza ndani yake. Kwa hiyo lazima ujifahamishe, lazima ujitambulishe mbele za watu kwamba mimi nimeokoka. Na hata mbele za shetani lazima ujitambulishe kwamba umeokoka. Nashangaa Wakristo leo ama watu ambao wameokoka ni watu ambao wanajificha sana. Shetani hana asili ya kujificha, ndo nikwambie. Ndio maana hata siku moja utakuja umuone malaya ajifiche, utakuja umuone mlevi ajifiche. Wanakaa barani mabaa, ukienda unawaona tu wanajitambulisha, sisi ndio wenyewe sisi. Sasa ninashangaa sisi ambao tulitakiwa tuwaokoe watu tunajificha. Ulizo yangu ni kwamba utawaokoaje watu hali wewe mwenyewe huku umejificha? Kwa hiyo ninaomba uwe ni mtu wa kujionesha popote unapokwenda, iwe kwa sherehe, iwe mahali popote, hata iwe kazini kwako unapofanya kazi, waambie wajue kwamba umeokoka. Hata iwe hospitalini, waambie wajue umeokoka. Mahali popote unapokwenda, waambie wajue unaokoka. Bwana asifiwe sana. Tumekutana na mengi. Mimi binafsi nakuwa na namna nyingi za kuambia watu nimeokoka. Niliwahi siku moja nilipokuwa naendesha gari, mabinti fulani walikuwa kwa upande mwingine, wakawa wamefungua dirisha. Basi nilipowaona tu ile namna, walikuwa mabinti tu fulani kama wanne hivi, namna zao tu za ukahaba kahaba. Mimi nikasema hapana, Mungu nisaidie sana. Mimi nilifungua tu dirisha, nikawaonesha Biblia, nikachukua Bible hii, nikawaonesha Bible, nikafanya hivi. Ile ilikuwa ni kitendo. Niliwaonesha wale mabinti kwamba ndio, ninajua mnataka kunishawishi kwa namna yote, lakini mimi kitambulisho changu nimeokoka. I say, wale mabinti tu waliishia kucheka, na sawasawa na jinsi tulivyokuwa tunaendesha gari, basi ilibidi tu niongeze spidi ili tusiwe nao kwenye line moja, lakini huku wameshajua nimejitambulisha kwamba nimeokoka. Sio vibaya ukijionyesha ya kwamba umeokoka. Hiyo inakuwa inamvunja sana nguvu adui ambaye ni shetani. Ukijitambulisha kwa shetani kwamba umeokoka, itakuwa ni sababu ya yeye kukukimbia. Haya yaliwahi pia kumtokea mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu ameenda Misri. Ameenda Misri na mke wake Sarai. Alipofika kule Misri, akamwambia mke wake ya kwamba, mke wangu, mimi nakuomba, huko Misri tunapokwenda, mimi nitajifanya kwamba mimi ni kaka yako na wewe ni dada yangu. Ibrahimu aliogopa kwamba asije akauawa. Kumbe akampa shetani ambaye alikuwa ni mfalme credit ya kukaa pamoja na mke wake. Jitambulishe, usije ukanyang'anywa kilicho chako. Jionyeshe kwamba umeokoka, watu wasije wakakuzoea. Unajua kama utambulishi kwamba umeokoka, utazoeleka tu. Mimi kuna mahali ninafika, kama kuna maongezi fulani yanaendelea, mimi nikifika lazima maongezi yakatwe. Lazima sema hapana, amefika mtu hapa, hapa amefika mtu. Haya maongezi hayafai haya. Huo uwezo ninao kwa sababu wananijua popote ninapokwenda. Wakati mwingine nina Bible yangu, wakati mwingine ninakwenda ninazungumza tu, ni habari ya wokovu mtomoni, ninajitambulisha. Inampunguza sana shetani nguvu. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura yake ya pili na mstari wa 15 anasema, Timotheo wa pili 2:15 anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayaraki, ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Huyu ni Mtume Paulo anamwambia Timotheo kwamba ujitahidi kujionyesha kwa watu. Kujionyesha kwa watu ni kutoka nje, kuambia watu mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi ninampenda Yesu, mimi. Hapo shetani hata huko atakuja kujaribu, ila ameshajua kwamba huyu jamaa ameshaniambia ameokoka, kwa hiyo bora nikaongeze spidi. Unapokosa kujionyesha, Watumishi wengi kama wanafika mahali wanaingia kwenye mitego ni kwa sababu hawajitambulishi. Unajua shetani anafanya kazi 24/7. Anapokuwa anafanya kazi masaa yote, anakutamani tu akukute kwenye mazingira ambayo hayakufai mtumishi, atakushawishi. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ninakuomba jitambulishe. Kuna mtumishi wa Mungu Musa kwenye ile Kutoka 3. Utasikia hapa Musa aliposema hapa Kutoka 3 mahali fulani hapa. Kutoka 3:13 anasema kwamba Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu wamenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Huyu ni mtu ambaye ametumwa. Baada ya hapo amepiga target, amesema hapa huku kuna maswali tu yatanikuta. Sasa watakaponiuliza hili swali, niwaambie jina lako nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa lazima ujiulize, ninapokwenda mbele za shetani, ninapokwenda mbele za adui, nitawaambia ninayemwabudu ni nani? Mungu gani? Lakini pia amenisaidia nini? Ndio maana Mungu aliwaambia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ili wakumbuke makuu Mungu aliyowatendea hao ndugu. Unapokwenda kujitambulisha kwa adui ama kwa watu wasiookoka, usiseme tu ninamwabudu Mungu, watakuuliza huyo Mungu aliwahi kukutendea nini? Ndio maana ujasiri wa mtu yeyote upo katika ushuhuda. Ndio maana mimi ninapokwenda mbele za watu nawaambia Mungu huyu ameniponya na ugonjwa huu, nilipewa sumu akaniponya, lakini pia aliniponya na ajali 4, lakini pia huyu Mungu ameniponya na dhambi ya kutizama picha za ngono. Huyu Mungu ameniponya, ndiye Mungu ninayemwabudu. Watakaposikia huo ushuhuda, akili zao zitaanza kufikiria kweli huyu Mungu aliyetenda hivi, yawezekana ni yeye. Kwa hiyo lazima umtambulishe Mungu wako, na unamtambulisha Mungu katika yale ambayo alikutendea. Ndio maana hata Daudi kwa kwenda kushindana na Goliati alimwambia mfalme Sauli ya kwamba mimi Mungu aliniokoa na dubu, aliniokoa na makucha ya simba, nina imani bado ataniokoa na Mfilisti huyu. Kwa hiyo lazima umtambulishe Mungu, useme mangapi Mungu aliyokutendea mbele ya adui ama mbele ya wazinzi ama mbele ya wachawi. Mwambie Mungu aliniponya hii, Mungu aliniponya hii, na hata bado leo aweza kuniokoa. Hiyo itakufanya uvuke salama katika mazingira yote ya kuisogelea dhambi. Bwana asifiwe sana. Unajua, unapokuwa unajibana tu, nimeokoka, unajifungia ndani, wokovu wako wewe unakuwa tu ni wa kanisani na nyumbani kwenu. Kwanza hata nyumbani kwenu pia ni mpagani. Yaani wokovu wako ni wa kanisani tu. Unafika tu kanisani, Bwana yu mwema. Lazima wokovu wako hata mitaani unapopita, sema Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Unapopita mitaani, unapopita mahali popote, waambie watu Bwana yu mwema. Waambie, washuhudie watu tu, waambie watu. Yaani ujitambulishe kwa watu. Nafikiri haya yatakuvusha salama. Nitakujia tena kwenye kipengele cha pili ambacho nitachukua pointi ya 5 hadi ya 9. Kumbuka hapa nilikuambia mambo manne muhimu. Katika utangulizi nilikuambia dhambi ni lazima uishinde na ni uhakika kuishinda na inawezekana. Kipengele cha kwanza nilikuambia uokoke. Kuokoka ni kitendo cha kutwaliwa katika dunia, kusikia neno la Mungu ukaamua kufanya hatua. Kitendo cha pili ni uwe na maombi. Maombi mengi yatamfanya shetani ajapo kujaribu, utalishinda jaribu. Kitu cha tatu kitakachokufanya uishinde dhambi Ni neno la Mungu. Unapokuwa na neno la Mungu, unakuwa na ufahamu wa kumpinga shetani. Na kitu cha nne ni kujitambulisha kwa watu, yaani watu wakujue kwamba umeokoka, shetani akujue kwamba umeokoka. Yaani unapokwenda mbele za shetani akujue kwamba umeokoka kwa vyote vile, kwa maisha yako, kwa uvaaji wako, kwa utendaji wako, kwa namna unavyotamka kwa maisha yako, wajue umeokoka. Baada ya hapo dhambi itakwenda na kukimbia bure yenyewe. Nitakujia tena baadaye. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Usiku.